Na sisi tuna mengine mazuri ya kuwaeleza. Niseme nisiseme? Sema. La kwanza, ile Manzese ya zamani ile kwamba ni kilabu cha pombe, hiyo habari imekwisha. Soko lile sio kwa ajili ya wananchi wa kata ya Misufini tu, hapana. Lile soko ni kwa ajili ya manispaa yote. Tutumie vizuri fursa ya soko ile tuweze kupata kipato. Itakuwa soko la kisasa sana, chekechea itakuwepo pale pale. Mama anafanya biashara, mtoto yuko chekechea hapo hapo. Tunataka mji wetu uwe jiji, liwe jiji la Songea. Tunachohitaji muendelee kutuunga mkono sisi viongozi wenu ambao tuko mstari wa mbele kuwaletea maendeleo hayo. Lakini pia barabara kilomita 13 za lami zinajengwa. Ile Mfaranyaki inaenda kuwa mjini, ile inapigwa lami mitaa yote na taa na sehemu za kwenda kwa miguu. Mfaranyaki, Misufini na mjini wanaenda kubadilika na majengo. Inapigwa kilomita 13 pale. Kwa mambo yanayoshuka hapa Mletele. Lakini kuna swala la hizi barabara bypass. Bypass inaanzia wapi? Mletele. Inakwenda mpaka Ruwiko. Pale itajengwa roundabout kubwa sana. Umo njiani watu watachukua fidia zao. Miundombinu, tutasambaza zaidi umeme. Maana najua umeme umefika lakini haujasambaa. Sasa tumefanikiwa kuufikisha. Kwanza zamani ulikuwepo? Hakuwepo. Sasa umefika. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kusambaza, kuhakikisha kwamba unaingia kwenye mitaa yote na katika kila nyumba, ili Mletele ing'ae na ipendeze. Niwaombe, mvua zimeanza. Kama kweli tunataka tupate umeme mwingi, tupande miti ili mvua zinyeshe zaidi, kwa sababu kasi yetu ya kusambaza umeme ni kubwa mno. Sheria za maji, sheria za mabonde, sheria za vyanzo vya maji. Mita 60 toka kwenye maji haimilikiwi na mtu yoyote, ni mali ya serikali, haimilikiwi na mtu yoyote. Unaweza ukawa unafanya shughuli pale za kilimo na shughuli nyingine, lakini ardhi ile ya mita 60 toka kwenye chanzo cha maji siyo ya kwako. Sasa serikali inapokuja kutoa ardhi na kukulipa fidia, itakulipa kuanzia mita 60 na kuendelea, kwa sababu hii mita 0 mpaka 60 ni mali ya serikali. Sasa tusiwadanganye wananchi na kuwapa matumaini ambayo hayapo. Kwa hiyo mimi mbunge wenu, kuanzia pale kwenye mita 60 na kuendelea, kama kuna mtu akulipwa fidia aje anione, nitamsimamia. Hapo nasimama na wananchi wangu. La pili, kama ukulipwa fidia nje ya zile mita 60, hapo mimi mwenyekiti wangu Chama cha Mapinduzi, meya, madiwani, tutasimama kuwapigania wananchi wetu kwa nguvu zetu zote.
Tunapata changamoto kwenye shule kama ya Liumbu kutokana na idadi ya wanafunzi. Nadhani wanafunzi idadi yake, na ukienda kuweka wastani wa walimu wanaotakiwa kuwahudumia wale wanafunzi, ukienda kitakwimu kunakuwa hakuna mapungufu. Lakini nimesikia taarifa hapa kwamba wanafunzi wanakwenda hawapati huduma. Hili tutalifanyia uchunguzi na pale sehemu ya kuchukua hatua tutachukua hatua. Kwa wenzetu wa TANROADS au TARURA katika haya maeneo yetu ya barabara. Ni ukweli hizi alama zinamaanisha, ukikuta kuna alama nyekundu popote pale ni hatarishi. Huyu anakuwa ameingia katika eneo lile ghafla, au kwa hiyo huyu anatakiwa avunje mwenyewe. Lakini wale ambao wamewekewa alama za kijani, kuna timu tena itapita kufanya tathmini ya yale majengo yao, hawa serikali itawalipa.